Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye Meju's Mapishini, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe. Na leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya pilau, pilau ya nyama ama beef pilau, kwa njia rahisi sana na kwa njia ya haraka haraka. Kwa hiyo twendeni jikoni kama kawaida yetu, na mahitaji utapata kwenye description box, nitaandika huko, lakini tukiendelea na process nitataja one by one venye tutakuwa tunaweka ama venye tutakuwa tunapika. Kwa hiyo naomba twende na mimi kutoka mwanzo hadi tamati. Asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa wakinisupport, kurudi returning subscribers. Thank you so much, nashukuru sana kwa support yenye mmenipea, na wale ambao ni new, tafadhali naomba usubscribe, twende tusafiri pamoja katika hili jahazi. Kwa hiyo moja kwa moja utahakikisha mafuta yako yamepata moto vizuri, alafu kama tunavyojua pilau ni vitunguu maji. Kwa hiyo uhakikishe vitunguu maji vyako ni vingi. Kwa haraka haraka acha nitaje mahitaji ni vitunguu maji na karoti kidogo, si lazima, kitunguu saumu, garlic hiyo, hoho na tangawizi mbichi. Kwa hiyo baada ya mafuta yako kupata moto utaweka vitunguu maji kama unavyoona kwenye hiyo video. Vitunguu maji, utakaanga vitunguu maji hadi viive, hadi vibadilike rangi viwe golden brown, rangi ya dhahabu. Kwa hiyo utakaanga vitunguu vyako hadi uhakikishe vimebadilika rangi kabisa. Na pilau ni vitunguu, vinabadilisha rangi huwa ni vitunguu. Kwa hiyo hakikisha vitunguu vyako vimeiva vizuri, vimebadilika rangi, vimekuwa golden brown. Hope tuko pamoja. Na pia sikutaja spices. Spices nimetumia turmeric, nimetumia paprika na curry powder na nyingine zile masala, pilau masala mix. Nimechanganya nikaiponda ndo nikatumia hiyo. Natumai hii njia itakuwa rahisi sana na mtajaribu pia kuipika. Vitunguu vinachukua muda. Vitunguu vitachukua muda kiasi. Kwa hiyo kama unapika pilau yako inabidi uwe na subra. Uwe na subra kama unapika pilau, kwa sababu vitunguu si rahisi kuiva. Unless moto wa kuni ama hivi, lakini huwa vinachukua time kuiva. Kwa hiyo ukiamua kupika basi uamue pia kuwa na subra jikoni. Na baada hapo kama ulivyoona niliweka tangawizi mbichi, carrots, pilipili hoho ya hoho, carrots, lakini sikuweka kitunguu saumu. Jiulizeni kwa nini sikuweka kitunguu saumu. Kitunguu saumu kikiweka mara moja huwa chashika chini, chafanya vitu vyako vinaungua. Kwa hiyo ndio nilia paka hoho na carrots at least hivi na tangawizi mbichi ndio niweke hiyo ya mwisho kama ya mwisho yani. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa nini msiulize maswali, kwa nini uliweka tomato, kwa nini uliweka carrots, hoho kwa pamoja? Hizo hazina shida. As long as vitunguu maji vishaiva, hivi vingine havina shida. Ukiweka one by one, ukiweka kwa pamoja bado still hiyo iko sawa. Kwa hiyo utakaanga mchanganyiko wako hadi pia vilainike. Uhakikishe karoti zako zimelainika vizuri, na baada hapo kama nilivyosema, hiyo ndio pilau masala niliponda, niliblend. Before niweke pilipili masala, before uweke pilipili hiyo pilau masala, utaweka garlic, kitunguu thomu ambacho kwamba kimepondwa pondwa kama unavyoona kwenye hiyo video. Na utaendelea kukoroga kwa sababu kama nilivyosema ukiweka kitunguu saumu huwa kinashikisha chashika chini. Kwa hiyo uhakikishe uachilie mkono ndio vitu vyako visiungue. Na baada hapo utaweka pilau masala. Pilau masala utaweka kulingana na size ya wali wako ambao unapika pia, ama kulingana na size ya stew yako yenye unatengeneza ya pilau. Kwa hiyo usiweke nyingi sana wala usiweke kidogo sana. Hiyo sitaweka restriction. Na ingine pia unaweza weka kulingana na mapenzi yako.
So baada ya hapo niliweka paprika, hiyo ni paprika kama nilivyosema, but kidogo kidogo, si kwa sababu pilau yangu sitaki iwe na rangi sijui ya red ama yellow, so nikaweka kidogo kidogo ile tu kuongeza ladha. Nikaweka turmeric na baada hapo nikaweka curry powder kidogo kidogo tu kama unavyoona, kwa sababu pilau yetu nataka iwe brown, sitaki iwe red ama sitaki iwe yellow ama sitaki iwe orange. Kwa hiyo hivyo vitu vidogo vidogo hizo ma spices niliweka kidogo kidogo. Paprika iko na rangi ya red, turmeric iko na rangi ya yellow, curry powder sidhani kama iko na color, lakini at least hapo ka orange orange, but sijui. Na baada hapo utaweka nyama zako. Nyama zilikuwa na supu supu kwa sababu bado nakaanga, so singeweza supu pia hii ingie ndani. Kwa hiyo supu yako utaitenga kando pembeni. Kama nyama yako imekauka the better, na kama itakuwa bado haijakauka kama yangu bado iko na maji maji, basi uteka nyama peke yake na supu utaweka kando, utaweka pembezoni kwanza. Utachanganya nyama yako, uhakikishe nyama yako imechanganyikana vizuri na viungo. Na mbona tomato hatujaweka? Tomato si lazima kwenye pilau. Acha niwaambie, narudia tena, pilau si lazima, yani tomato si lazima kwenye pilau. Endapo utaweka basi hakikisha umeweka kiwango kidogo sana. Kama ni tomato basi kama tomato moja ama tupande moja. Ni ile tu kusema acha niweke ongeza hiyo ladha ama pia ladha ya tomato isikike, lakini si lazima uweke kwa tomato nyingi. Kwa hiyo mimi niliweka tomato kidogo sana, hata mbili hazifiki. Labda tu moja kubwa tuseme hivyo. Yaani ndio isilete ile rangi ya tomato ya mchuzi mchuzi, ilete kitu brown. Na kama mnavyojua tomato si brown. So utakaanga vizuri, mimi niliweka tomato kidogo kama unavyoona. Kwa hiyo nao unaweza amua uweke tomato ama pia usiweke tomato. Bado pilau yako itakuwa mwa. Haya, baada hapo utaweka ile supu, kwa sababu mle mwenye sufuria hamna maji na tushaweka tomato pesa za shika. Kwa hiyo baada ya tomato zako kulainika, utaweka maji mengine, utaweka ile ile supu ambayo umeipikia nyama yako kama unavyoona. Alafu sijawaambia kitu, pilau yangu ni very special. Pilau yangu ni very special, yani inamaanisha kuwa nitapika wali kando na stew kando kwanza. Alafu baada hapo ndo twendeni tu nikuonyesha step by step. Sasa stew yetu ishaiva, nimesha prepare ishaiva. Kwa upande mwingine nilibandika maji ya wali, na wali kama tunavyosema, kama mchele ni glasi 2, maji glasi 4. Kama ni glasi 1, maji glasi 2. Kwa hiyo hiyo process naona kila moja iko sana hapo. Kwa haraka haraka maji yangu, mchele wangu ulikuwa kilo 1.5 na maji yangu niliyahiti na kettle. So nikahiti ndio ilikuwa mara moja kuchemka. Na kwa upande mwingine utaosha mchele wako kama unavyoona. Kwa wale ambao mchele wao ni ile ya sokoni ama iko open, hata kama ni packet ingine unajisikia tu at least ile usafi hygiene unaosha. Kwa hiyo utaosha mchele wako mara mbili. Uliosha mara kwanza na alafu utaosha tena mara pili kama maji yako unavyoona, mpaka uhakikishe maji yako masafi. Na baada hapo utatoa mchele wako kama unavyoona, ndio pia isinge, kama kuna mchanga, mchele wako na michanga pia itakuwa vizuri. Mchele wako utakuwa na hizo chembe chembe za michanga huko chini, itakuwa vizuri. Na baada ya hapo kama unavyoona maji yashaanza kuchemka, kwa sababu maji yenyewe ilikuwa nishaya heat. So kwa hiyo ingekuwa rahisi kuchemka mara moja. Na utaweka mchele wako kama unavyoona kwenye video. Na mchele wali wangu ama pilau yangu hii nilifunika na kwa njia ya makaa. Kwa hiyo ndo maana nikakoroga koroga, lakini kama endapo utafinika mchele, kama pilau yako utaipika direct na jiko, usikoroge koroge. Kama utapika direct na gas, usikoroge koroge kwa sababu chini utashika, alafu na lazima utakauke hapa hapa juu juu. Lakini kama makaa hauna shida, kwa sababu hata ukishika baadaye hautafika mpaka mwisho, utautoa, utafunika makaa kando. Kwa hiyo itakuwa tofauti kuliko ukoroge koroge hivi alafu ushike kwenye sufuria na ukose kufunika na makaa. Kwa hiyo wangu mimi nilikuwa free, nilikuwa na freedom hapa kukoroga, kufanya nini, kwa sababu nilijua by the end of the mapishi nitafunika na makaa. Na baada wali wako kama mchele wako kukauka, maji kupungua, utaweka ile stew, ile ya nyama ambayo umekaranga kando, kama mnanielewa. Na kama kwenye stew tuliweka chumvi, kwa hiyo hapa nilihofia sikuweka chumvi, ama maji ya wali sikuweka chumvi kwa sababu chumvi ingezidi. Kwa hiyo niliweka stew kwanza, alafu baada hapo after ushachanganya changanya utaonja kama mna chumvi ama hamna chumvi.
Na kama hapa hii hatua tumefikia, tumepata hakuna chumvi, tutafanya nini? Kwa sababu huu wali ushakauka. Na ukiweka chumvi pale utapata wengine una chumvi, wengine hauna chumvi. Utafanya nini? Tuko na solution. Chukua chumvi, weka kwenye kibakuli, tia maji kidogo, alafu eka, changanya changanya, ukaze mkono ndo wali wako usishike chini kama unavyoona. Na hatimaye penye tumefikia, tumefika mwisho wa mapishi yetu, mapishi ya pilau. Kama kila mmoja anavyoona hapo, pilau yetu imefika kiwango cha kufinikwa. Na kama unafinika huwa ni tofauti sana na kufinika ni tofauti. Alafu kufinika na kama unapika na gasi ni tofauti. Kwa hiyo utahakikisha huo, yani wali wako yani hauivi sana, kwa sababu ukifinika bado kuna mvuke mvuke. Kwa hiyo ukiiva sana utakuwa mashendea, utakuwa sima. Kwa hiyo hakikisha ni mgumu kiasi, ndio ukiufinika at least, ndio ukiufinika yani at least uive kile kiwango cha kuwa yani ni mzuri, wali wako ni mzuri, sio kuiva sana, yani si mashendea na wala si purure. Kwa hiyo hapa uwe makini sana, na baada hapo utaweka vizuri na utafinika na weza weka gazeti. Kwa mimi sikuwa na magazeti, kwa hiyo nikaamua tu nitumie mifuko ya unga. Na baada hapo utafinika wali wako kwa takriban dakika 10 hivi ama hata 15 kama huna haraka, na pia itategemea na kiwango cha moto. Na hatimaye wali wetu ama pilau yako itakuwa tayari kwa maandalizi. Unaweza andaa pilau yako kwa soda, kwa kinywaji, kwa saladi, kwa pilipili ya kupika na chochote kile. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na natumai kuwa mmependa na mtajaribu. Tuonane tena kwenye video nyingine. Thank you so, so much.